Karibuni tena penzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini ya mjambo, mko wazima afya, mimi si jambo. Na leo nataka tuongelee sheria za kuwa na ngozi nzuri, uso mzuri wa kupendeza ambao una chunusi, hauna makovu, kwa sababu kama tunavyojua kama ngozi yako ina chunusi na makovu, hata uvae nguo za bei gani bado utajisikia vibaya, na uso ni sebule ya kila kitu. Na mara nyingi nimekuwa nikipata message kutoka kwenu kwamba Bariki, mimi na ngozi ya mafuta, nitumie lotion gani, nitumie mafuta gani? Na watu wengi ukiwauliza, je, unafanya hii vitu labda kuosha uso wako kwa ratiba, labda unafanya mask, anakuambia sifanyi. Kwa hiyo watu wengi tunafanya makosa, lakini tunakuwa hatujui kama tunafanya hayo makosa. Kwa hiyo hakikisha unaangalia hii video hadi mwisho ili kujua labda kuna vitu unakuwa unafanya na wewe unakuwa unakosea, lakini unakuwa hujui. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kujifunza kwenye makosa ambayo tunakuwa tunafanya. Kwa hiyo wapenzi, kabla tuendelee mbele na hii video, naomba usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Kitu cha kwanza ambacho napenda kusema ni kwamba kwenye kuwa na ngozi nzuri, kuwa na uso mzuri wa kuvutia, kwenye hii dunia kuna watu aina mbili. Aina ya kwanza ni wale watu ambao wana ngozi laini, haijalishi wanapaka nini, wanaweza kupaka vaselini, wanaweza kunawa sabuni yoyote, lakini ngozi yao iko vile vile, okay? Na hao watu ndivyo walivyoumbwa. Lakini kuna watu wengine kama sisi hapa tunahitaji kufanya extra ili kuwa na ngozi nzuri, ngozi ambayo haina matatizo. Na of course utafanya vitu extra kwa sababu labda una matatizo ya ngozi, labda umerithi hiyo ngozi, na kuna vitu vingi huwa vinasababisha mtu na kuwa hauna ngozi nzuri, okay? So kitu cha kwanza ambacho unapaswa kujua, ambacho unapaswa utie maanani, ni kwamba unapaswa ujue una ngozi ya aina gani. Watu wengi wanafanya makosa hapo. Watu wengi wanatumia mafuta ambayo sio ya kwao, wanatumia sabuni ambazo sio za ngozi yao kwa sababu anakuwa hajui ana ngozi ya aina gani. Kuna ngozi aina nne. Ngozi ya kwanza ni ngozi ya kawaida, hiyo ambayo ipo laini, Mungu amewaumba kwa upendeleo, okay? Yani ipo vizuri tu, ngozi ya kwanza. Ngozi ya pili ni ngozi kavu. Mimi na ngozi kavu. Kwa hiyo mimi kwa mfano siwezi kutumia mafuta kwa mfano ambayo ni ya mtu mwenye ngozi ya mafuta kwa sababu of course nitapauka, ngozi kavu. Na kuna ngozi ya mafuta, okay? Na kuna ngozi mchanganyiko, combination skin, ambayo unakuwa na mafuta hapa hivi, huku pengine unakuwa umekauka. Kwa hiyo unapaswa ujue una ngozi gani. Na watu wengi Tanzania wanasema wana ngozi ya mafuta, na sidhani kama ni kweli. Mtu kuja kujua una ngozi ya mafuta ni kwamba unakuwa mafuta yanakuja, yani mafuta yale yanakuja usoni bila kupaka mafuta, bila kufanya kitu chochote, lakini sio kwamba una sweat ndio unakuja kusema kwamba una ngozi ya mafuta. Ukinatanata ile kwa kusweat, ukiamka asubuhi unasikia unanatanata, sio kwamba una ngozi ya mafuta, unakuwa una sweat. Sawa? Okay? Na kitu cha pili ambacho unapaswa kujua ni kwamba unapaswa kuwa una ratiba ya kuosha uso wako, okay? Skin care routine. Kuwa na ratiba ya kuosha uso wako. Mimi nimegundua kitu kimoja kwamba sisi wa Tanzania hatuna ratiba ya kuosha uso wetu. Na ile ya kuamka unachukua sabuni yako ya kipande, unanawa uso wako, unapaka mafuta yako, unaenda kwenye safari zako. Jioni hivyo hivyo. Kuwa na ratiba ya kuosha uso wako inakusaidia kwamba kusafisha uso wako kwa extra, okay? Na kuwa na ratiba ya kuosha uso wako maana yake una ratiba ya kufanya mask, una ratiba ya kufanya scrub, okay? Kuwa na, mimi kwa mfano huwa nafanya kama Jumapili labda katikati ya wiki labda, au natoa siku moja nafanya mask usoni, natoa siku moja nafanya scrub. Na hapa tunakuja, kama wewe una makovu, kama wewe una chunusi, unahitaji kufanya mask mara kwa mara kwa wiki. Kuna watu wanahitaji kufanya mara moja, kuna watu wanahitaji kufanya mara tatu kwa wiki, kutokana na ngozi yako inahitaji nini kwa wakati huo. Kwa hiyo kuwa na ratiba ya kuosha uso wako ni muhimu sana kwa sababu inakusaidia sana kusafisha uso wako. Na mimi mara nyingi ratiba yangu kuosha uso huwa naifanya wakati wa jioni, asubuhi huwa si oshi uso wangu sana. Nasuuza tu uso wangu na maji kawaida, afu napaka mafuta naenda zangu. Lakini jioni ndo labda nakuja nanawa uso wangu vizuri, nafanya hizo maski, napaka tona, napaka mafuta, naenda kulala. Kwa hiyo kuwa na ratiba ni muhimu sana sana sana. Na kufanya maski, okay? Toa siku moja kwa wiki huwa una focus mask fulani unaifanya usoni. Na kingine ambacho unapaswa kujua kuhusu kuwa na ngozi laini ni kwamba sio kila lotion ambayo unaambiwa na rafiki yako ni nzuri na wewe inaweza kukusaidia kwenye uso wako. Kama nilivyosema, sote tuna ngozi tofauti. Labda huyo rafiki yako ana ngozi ya mafuta, wewe una ngozi kavu, umeipaka hiyo lotion imekuharibu ngozi yako.
Na unakuja kusema hii lotion ni mbaya. Sio kila lotion au mafuta ni mabaya kwa mtu, inatokana na mtu na mtu. Na hapa ndo tunakuja, kuna lotion nyingine zina lotion zinachanganywa na vitu vingi, okay? Wanaweza kuambia kwa mfano ni lotion ya shea butter, lakini kuna shea butter kidogo na kuna vitu vingi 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 vimechanganywa. Na unaweza ukapata na labda upele usoni unapokuwa unaipaka. Na ndo hapo ndo maana nasema kwamba sio kila lotion mtu ambaye anakuambia ni nzuri na wewe uitumie. Na kuna watu wengine labda ngozi zao hazipendi lotion kwa sababu kuna vitu vingi vimechanganyikana. Kuna ngozi hazipendi vitu ambavyo vimechanganyikana sana. Na mimi ndo niko mtu wa hivyo. Nimeshajaribu kupaka lotion nyingi lakini zinanikataa, yani zinanitoa upele. Kwa mfano nilipaka ile ya American Dream ilinitoa upele. Kuna lotion nyingine nilinunua ilinitoa upele. Kwa hiyo saa nyingine unapaswa ufocus sana ni kitu gani kinakuletea matatizo. Sio kila kitu ambacho unaambiwa na wewe unatumia kabla hujajua una ngozi ya aina gani. Sawa? Na ndo hapo kwenye lotion nimesema hizi lotion zimechanganywa na vitu vingi. Wanaweza kusema labda ni lotion ya karoti lakini imechanganywa vitu vingi. Ndo ni tofauti kama kusema haya ni mafuta ya karoti, tunajua kwamba ni mafuta ya karoti, labda kuna mafuta tu ya aina mbili, unaona? Au tunajua kwamba hii ni shea butter, na ukiambia haya ni mafuta ya shea butter maana yake ni mafuta ya shea butter. Na ni muhimu sana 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 kusoma nyuma kule kwenye ingredients kule kuna vitu vya aina gani na vya aina gani kabla hujaanza kutumia mafuta yako, lotion yako kwenye uso wako, na ujue una ngozi aina gani. Sawa? Na kitu kingine ni kwamba jaribu mara kwa mara kutumia vitu vya asili sana, vitu vya natural, kwa sababu mimi kabla sijaanza kujua hivi kuhusu ngozi, nilikuwa nimesha nanunua lotion za bei, nanunua tube za bei, nanunua sabuni za bei, lakini hakuna kinachonisaidia. Lakini nikaanza kutumia viazi, nikaanza kutumia nyanya, uso wangu ukapendeza. Nikaanza kupaka mafuta ya shea butter, nikaanza kupaka mafuta ya mzaituni, uso wangu ukaanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo saa nyingine kama wewe unaweza ukafikiria hii vitu expensive ni vitakusaidia zaidi, saa nyingine inakuwa sio kweli. Nilikuwa naangalia TV hapa juzi, niliona kulikuwa kuna madaktari wanajaribisha hizi lotion ambazo watu wanauza. Kuna ile lotion ambayo ina nanili ni jina kabisa na inauzwa kwa bei. Wakachukua ile lotion ambayo inauzwa kwa bei sana, wakachukua na lotion nyingine, wakachukua na lotion nyingine ya Nivea ambayo hiyo lotion ya Nivea ndio ilikuwa ipo ya chini kabisa, ni bei ya chini. Na wakawapa watu wajaribishe ambao wanataka kuwa na ngozi nzuri. Na guess what, lotion gani ambayo ilifanya kazi? Ile ambayo ni ya bei chini ya Nivea. Kwa hiyo sio kila saa kitu kinauzwa expensive na wewe ukadhani kwa sababu ni expensive itakuja kunisaidia. Saa nyingine vitu ambavyo unakuwa hutarajii ndio vina kusaidia. Na hapa kujaribisha vitu vya natural, watu wengi wamekuwa wakiniambia Bariki, sawa, nimekuwa nimetumia mask, natumia mask na focus kutumia mask zangu za viazi, za nyanya, za nanili unga wa mchele, na watu wanaona majibu, wanaona ngozi zao zinang'ara. Tunakuhitaji hata kupaka foundation na uhitaji kupaka makeup. Mimi siku hizi uso wangu jinsi ulivyo, naweza nikamaliza mwezi sijapaka makeup kwa sababu nakuwa najiamini, kwa mfano kwamba nimetumia vitu vya natural na ngozi yangu imesaidika. Na ndo tunakuja hapo kupaka na nili makeup sana. Hizi makeup ni nzuri na ni mbaya, na kuna makeup fake, na kuna watu wengi wananunua makeup ambazo ni fake. Ukinunua makeup ambazo ni fake, hujui humu ndani wameweka vitu vya aina gani. Wanaweza wakaweka kitu chochote kile ambacho wanaona. Mimi niliwaambia nishaangalia video, niliona watu wanaweka sijui mkojo wa panya, sijui wanaweka na nyingi vitu vya kutengeneza matofali kwenye foundation. Kwa hiyo unaona saa nyingine ni vitu vipodozi ambavyo unakuwa unatumia vinakuwa vinakuharibu, na inachukua muda kuja kurudisha kwenye hali yako ya kawaida kwenye ngozi yako. Kwa sababu wewe fikiria kama umenunua foundation ambayo ina ya kutengeneza matofali, umeipaka kwenye uso wako, je, itachukua muda gani kuja kurudisha ngozi yako kwenye hali yake ya kawaida? Kwa hiyo ndo hapo pia unapaswa uwe una uvumilivu ukiwa unatumia vitu vya natural, vitu vya asili, kwa sababu hivyo ulivyokuanza kutumia hivyo vitu kuharibu ngozi yako ili kuchukua muda, na hii vitu vitakuja kuchukua muda. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, tekeleza unaofanya mara kwa mara, fanya hivi vitu mara kwa mara, usifanye mara moja ukadhani vitakusaidia. Hapana, fanya mara kwa mara ndio utakuja kuona matokeo. Okay? Na kingine ambacho nataka kusema kwamba hizi makeup saa nyingine zinakuwa zimeandikwa labda zina miezi 12. Tangia pale umeifungua zina miezi 12 na zina expired, okay? Lakini kuna watu wengi wanaitumia labda lipstick hata miaka mitatu, miaka mingapi. Unapaswa uangalie vizuri kwa makini.
Kule nani kwenye lipstick huwa kunaandikwa labda ni kuna kama miezi wanaandika labda M, okay? Au labda miezi 36, kama perfume, kama foundation, kama lotion ndo zinakuwa zina miezi mingi, okay? Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia vitu vya natural na kuwa mvumilivu ukiwa unatumia mafuta fulani, ukiwa unatumia lotion fulani, ukiwa unatumia sabuni fulani. Okay? Na ndo tunakuja hapa ni kwamba jaribisha product mara kadhaa kabla haujaikataa. Okay, kuna watu wengine wanaweza wakajaribisha sabuni wiki anikataa. Anaweza akajaribisha, akitoka hapo amejaribisha sabuni fulani akaikataa. Akatoka hapo akajaribisha nyingine wiki akaikataa. Akatoka hapo akajaribisha mafuta fulani, haya mafuta yanisaidie. Saa nyingine unapaswa ukipe kitu muda. Mimi nilivyoanza kutumia ile sabuni ya Dudu Osun ilikuwa inaniwasha na ikanitoa kama upele. Baadaye nikaendelea kuitumia kidogo kidogo ndo ikanisaidia, ikanitoa makovu yangu usoni. Kwa hiyo unapashwa kitu ukipe muda, kwa sababu hivi vitu kama ni lotion, kama ni sabuni, haviwezi vikaanza kufanya kazi hapo hapo. Of course unapashwa vitumie mara kwa mara, na kama ikipita kama mwezi hii kitu bado kinakupa matatizo, inakupa upele, of course unaweza ukakiacha, lakini unapashwa ukitumie mara kadhaa ili kuona kwamba kinakusaidia kweli au hakikusaidii. Sawa. Kwa hiyo kuwa una stress, kuwa unahangaika, unatumia hiki, unatumia hiki, ndo unakuwa hujui ni kitu gani kinakusaidia, ni kitu gani kinakuharibu uso wako, kinakuharibu ngozi yako. Sawa. Na kingine ambacho napenda kuambia ni kwamba watu wengi wanapenda kutumia tube, na hizi tube ni tudogo, lakini tuna nanyilike mikali kali humo kwenye hizo tube, na ni vizuri kutumia tube kwa sababu huwa zinakupa matokeo kwa haraka, lakini sio vizuri uzitumie mara kwa mara. Unazitumia pale una tatizo. Kwa mfano kama una makovu, mimi zamani nilivyokuwa na makovu humu usoni, kulikuwa kuna tube fulani nilikuwa natumia. Hiyo tube nilikuwa naipaka labda mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki, nilikuwa siipaki sana. Au saa nyingine hizi tube, kwa mfano kama Tanzania, watu wengi wanajipakia tu hawajui madhara yake, lakini kiukweli ni kwamba tube nyingi zina kemikali kali na daktari ndo anapaswa kuandikia hiyo tube mara kwa mara, na anapaswa kuambia unapaswa uitumieje, unapaswa uitumie muda gani, na unapaswa uitumie kwa siku ngapi. Tube nyingi ambazo zinakuwa zinasaidia kwenye ngozi, labda una makovu ambazo unapewa hospitali, watu wengi wananiambia nimepewa tube fulani niipake baadaye ikaniunguza. Ni kwamba hizo tube unapaswa uzitumie labda kwa wiki mbili au kwa siku 10 alafu uache. Ile tatizo likishaisha uache, au kama halijaisha kabisa uache. Lakini watu wengi wanazitumia hizo tube na ndio maana unakuta zinafanyaje, zinakuunguza. Kwa hiyo tube ni nzuri, lakini unapaswa uzitumie kwa uangalifu kwa sababu zina nini? Zina vitu vikali sana sana. Na kingine ni daktari mara nyingi anapaswa kuandikia hiyo tube ili akwambie unapaswa uitumieje. Sawa. Kwa hiyo wapenzi, hizo hapo ndo sheria ambazo unapaswa kufanya ili kuwa na ngozi nzuri, ngozi ya kuvutia, uso mzuri, uso wa kudamshi. Sawa. Na kuwa mvumilivu, okay? Jua aina yako ya ngozi, jua vitu vya kufanya. Vyakula, tunakuja hapo kwenye vyakula, huwa naongeleaga sana, sitaki kuongelea vyakula. Vyakula huwa naviongeleaga sana. Vyakula vinasaidia sana. Kula matunda yanasaidia, kula mboga za majani zinasaidia. Ukikaa unakula keki kila siku, unakula chips, unakula vyakula vya kukaanga, hiyo vinakuja kuharibu kwenye nanyili homoni zako, inafanya homoni zako zinakuwa haziko kwenye balance. Kwa hiyo kunywa maji ni muhimu sana, kupata usingizi wa kutosha ni muhimu sana, kutolala na makeup ni muhimu sana. Hivyo tunaviongelea kila siku, kila mtu anajua. Kuwa mvumilivu unavyokuwa unatumia mafuta fulani, lotion fulani, okay? Hivyo wapenzi. Kwa hiyo natumaini mtaipenda hii video. Kwa hiyo tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.